Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru sana ndugu watazamaji wa Habari Njema TV. Ni neema nyingine tumepata siku ya leo. Tunaendelea kuzungumza maneno ya uzima. Imekuwa ni utaratibu wetu na tunashukuru kwa sapoti yenu. Ya, ni siku nyingine tena tunawashukuru, tunaendelea kuwakaribisha kwenye chaneli hii ya Habari Njema TV. Karibu sana bwana
Nashukuru ndugu yangu.
Kristo Mpesa.
Naendelea kunawili ndugu yangu.
Naendelea kutamalaki.
Maana hii ni saa ya uzima.
Neema.
Ya uzima kabisa kabisa kabisa.
Karibu bwana Apostle.
Ah, asante sana.
Haya, endelee.
Na toka Jumapili iliyopita.
Bwana, tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anatenda maajabu.
Ah, nzuri.
Yeah.
Na kwa wale ambao wanafahamu huduma yetu hii na wale ambao wananikuta mtaani nikifanya huduma, basi kumbukeni tunapatikana kwenye hii channel.
Yeah.
Basi mnapata mambo yote.
Humu ndani.
Pesa ni wa aina gani unampata hapa. Ni huru, tuko huru, free, yani tuko free kabisa. Free kabisa.
Jana nilikuwa naongea na Pastor Caesar Masizi. Kwa kuna swali nilikuwa nimelipata kidogo wakati nawaambia watu wengi hawaelewi habari tunaposema kwamba najua kuna mada nyingine, lakini nataka niweke hii angalau ione. Watu wengi wanahoji sana kwa nini hatuna nani, wanahoji kwenye maandiko kwenye kitabu cha Yohana kwamba Yohana anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Mm.
Sasa wanahoji, nyinyi mnasemaje dhambi hamna wakati maandiko yamesema? Nika nimempigia Pastor Caesar. Nikamwambia Pastor, kuna naelewa, lakini nikasema ngoja nijue kwa sababu yule naye ana uelewa mkubwa zaidi wa habari ya maneno ya uzima.
Mm. Mm.
Akanifahamisha na nikaona kwamba kumbe tuko sahihi. Ni kwamba kumbe kuna injili mbili. Kuna injili ambayo ilikuwa inahubiriwa kwa wana wa Israeli na injili ya watu wa mataifa ambayo alipewa Paulo.
Yeah.
Kwa hiyo alivyokuja kunichambulia habari ya injili ile, ndio nikajua kumbe Yohana alikuwa akizungumza na wana wa Israeli ambao wao ndio walikuwa wana dhambi. Sasa pastor akaenda mbali zaidi akasema kwamba sisi watu wa mataifa hatujawahi kuwa na dhambi.
Hatujawahi kuona.
Hatujawahi kuwa nayo. Nikamwambia sasa Kristo anaposema alikuja kukomboa ulimwengu, alikuwa anakomboa ulimwengu gani? Akasema kwamba sisi tulikombolewa kwa maana ya kuunganishwa. Kristo alikuwa ni mpatanishi, kwamba hatukuwa na Mungu, tulikuwa na miungu ya ajabu ajabu tunayojua sisi.
Mm.
Sasa Mungu akaamua kutuunganisha yeye, tuwe na Mungu mmoja ambaye ndio yeye sasa.
Yeah.
Maana sisi kukombolewa kwetu ni kumpata yule Mungu wa kweli halisia ambaye ni yeye, sio katika dhambi. Katika dhambi walikuwa wanaokolewa wale
Yeah, Waisraeli.
Ambao walipewa hata hiyo Torati.
Waisraeli ambao ndio walipewa hiyo nani sheria ambazo zilikuwa zinawahukumu zinawatia katika dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimeelewa kwa upande huo hapo.
Mm.
Sasa hii nilikuwa nimechomekea tu kidogo.
Mm.
Sijui leo mmetuletea nini?
Yeah.
Leo bwana tumekuja vizuri leo tena kwa sababu Mungu ni mwaminifu, kila siku analeta maneno.
Yeah.
Tukasema siku ya leo tusome Biblia tupate kuelewa. Unajua watu tukiongea hivi hivi tu wanaona kama sisi tuna bunibuni mambo.
Unakuwa
Tunataka tusome tu Biblia tuone mlengo wa Mungu kwetu sisi ni nini.
yeah.
Nilishasema tangia mwanzo, Mungu malengo yake kwetu sisi tuwe huru kabisa kabisa.
Yeah.
Mm.
Sio uhuru tena, sema muwe huru kweli kweli.
Kweli.
Yaani ile kweli alafu ikachanganyikana na kweli, kumbe kuna uhuru mwingine, kuna uongo ndani yake.
Ndio maana yake kuna uhuru wa unafiki.
Na uhuru wenye uongo ndani yake ndio huu tunatangaziwa uhuru, lakini kila siku lazima uambatane na mtu, uambatane na watu fulani. Ndio, yaani uhuru uliokuwa una uongo ndani yake, lakini uhuru kweli alafu yenye kweli ndani yake ni Kristo peke yake. Na ndio uhuru ambao tunauleta hapa, ni uhuru wa kweli. Sasa tulikuwa tunataka tusome leo, tumepewa somo Warumi 7:1. Tuanze kusoma pale tuone kitu kinachoendelea. Warumi 7:1 kuanzia 1 pale. Yaani tusome taratibu, tuanze. Nataka leo mpendwa uelewe tunachokisema ni nini.
Warumi 7:1.
7:1. Na hata kama wewe una kitabu hapo, hebu chukua, fungua Warumi 7:1.
Mm.
Tuanze kusoma yani kidogo kidogo, taratibu.
Twende taratibu.
Leo tunataka tuangalie Mungu anasema nini.
Yaani kifupi leo tunataka tufundishe
Leo tunataka tufundishe leo ili uelewe tunachokisema.
ili uelewe.
Hebu twende.
Ya Warumi 7:1 inasema, ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
Ndio. Ndio.
Kuna alama ya kuuliza hapo.
Ngoja kwanza.
Anapokuwa yu hai? Kwa maana mwanamke aliye na mme amefungwa na sheria kwa yule mme wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mme amefunguliwa ile sheria ya mme.
Ndio. Ndio. Ngoja kwanza hapo. Yaani hivi anakwambia sheria huwa inamkamata mtu ambaye yuko hai. Yaani mtu aliyokufa. Hata Tanzania hapa kuna sheria ambazo hatutakiwi tuzifuate, tunatakiwa tuzifuate. Lakini ukishakufa kwanza huna nafasi hata kutenda hiyo sheria, kutenda hiyo kosa.
Kifupi, hata kama benki zinakudai umesamehewa yani.
Umesamehewa. Kwa sababu umefanyaje? Umekufa. Ametolea mfano
Yaani kwamba biashara inakuwa imeishia hapo.
biashara imeisha. Ametolea mfano wa mwanamke akiolewa na mwanamume tayari wamefungwa kwenye ile sheria.
Kwamba huyu ni mke wa mtu sasa.
Ni mke wa mtu huyu.
Maanake atapangiwa masharti na yule mwanaume.
Na huyu mwanamke akitoka nje ya huyu mwanamume anaonekana amefanyaje?
Kosa.
Amezini. Sasa siku akishakufa mwanamume, huyu mwanamke yuko huru.
Endelea hapo chini.
Hebu endelea tu.
Maandiko yananichekesha hapo, yanasema kwamba hata akifanya lile ambalo alikuwa haliruhusiwi akiwa na mume wake, lakini akifanya kwa sababu mume wake amekufa hashtakiwi.
Yani ashitakiwe.
Anasema mstari wa pili, kwa maana mwanamke aliye na mme amefungwa na sheria kwa yule mme wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mme amefunguliwa ile sheria ya mme.
Ndio. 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 Ya.
Malizia 3.
Anasema basi wakati hawapo hai mmewe, kama akiwa na mme mwingine huitwa mzinzi, ila mmewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo.
Ndio.
Hata
Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mme mwingine.
Umeona? Sio mzinzi ajapokuwa ameolewa na mwanamume.
Na mme mwingine.
yani manake
Tuendelee, kuna kisemo hapo.
Anasema kadhalika, ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili.
Ngoja kwanza, ngoja. Hebu rudia tena hapo.
Anasema kadhalika, ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu.
Ndio. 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 Sijaelewa hapo. Tupate kwa nini?
ngoja bwana, mali ya nani tena bwana apostle, unaenda haraka haraka, rudia.
Mbona unachanganya bwana? Tupate kwa
Naenda taratibu. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili
Ndio. Ndio.
wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi kumzalie Mungu matunda.
Ndio. Ndio.
Aliyefufuka katika wafu nani?
Kristo Yesu.
Manake sisi sasa hivi tumekuwa mali ya Kristo, sio wa ile torati tena.
Yeah. Sio wa torati tena, sio wa torati tena, sio wa sheria tena.
Sio torati tena. Ngoja kwanza.
Manake sheria zile za
Hebu sikiliza hiyo habari. Sisi sio wa torati tena.
Yeah.
Sasa hivi ni mali ya mwingine, ni mali wa nani?
ya Kristo.
Ya Kristo. Hebu tuendelee.
Kristo Yesu anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkazizalia matunda mazao.
Hebu rudia tena.
Kwa maana
Tunataka ngoja kwanza. Tunataka yani turudia tena. Tunataka mtu aelewe leo, uelewe tunachokisema ni nini.
aelewe hichi kitu yeah.
Rudia tena hapo.
Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilikuwako kwa sababu ya torati,
Ndio. Kwa sababu ya nini?
Kumbe torati ndio ilikuwa inatufanyisha tuwe na tamaa bwana.
Kumbe torati ndio ilikuwa inatufanya sisi tuwe tunazini ovyo.
Yeah.
Torati ndio ilikuwa inafanya tuwe tunatamani tamani.
Yeah.
Aha, twende.
Zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkazizalia matunda mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko.
Unasikia hali iliyotupinga. Yaani
Kumbe maandiko sio ya kuyafuata. Hapo nimepapenda.
rudia.
Anasema bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbe andiko ndio lilikuwa linatutesa sisi.
Labda sikiza mtumishi. Ukisikia neno lolote linasema usizini, usiibe, usiseme uongo, ni andiko kutoka kwenye Torati.
Yeah.
Ni andiko kutoka kwenye Torati. Sasa hapo anasemaje? Urudie tena hapo. Anasemaje? Urudie tena hapo ndugu yangu.
Anasema kwamba
6. Bali sasa tumefunguliwa katika torati.
Kwanza ni ngapi ngapi?
7,
Warumi
Warumi 7
sura ya 7, sura ya 7.
7:6.
sura ya ngapi?
Sura ya 7 mstari wa 6
Mstari wa 6.
Mstari
anasema, bali sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko.
Ya andiko ina maana zamani ndio tulikuwa sisi tunasema imeandikwa, imeandikwa.
Tumefungiwa, tulikuwa tumefungiwa,
Ilikuwa hiyo.
Imeandikwa ndio
sisi tulikuwa tumefungiwa katika maandiko, sio katika roho.
maandiko, sio katika roho.
Maana hapa juu imeandikwa roho. Hatukuwa tumefungwa katika roho, tulikuwa tumefungiwa katika andiko.
Tulikuwa tumefungwa katika maandiko,
Katika roho tulikuwa hatujafungwa. Sisi tumefungwa katika andiko.
Katika maandiko.
Maana ilikuwa hata akifanya kitu tunasema imeandikwa.
Ya.
imeandikwa,
Imeandikwa. Sasa maana yake mambo ile ya andiko halipo tena.
halipo tena.
Na kwa kama mnakumbuka hata Yesu alivyokuja, kuna mwanamke mzinzi alikamatwa.
Ndio,
Wakasema ngoja tumpeleke kwa huyu ambaye anataka kupinga pinga, tumuulize yeye anasemaje.
ndio,
Kwa sababu maandiko yanasema kwamba tukimkamata huyu inatakiwa tufanyeje?
ndio, tumuue.
Tumuue. Maandiko.
Maandiko,
Kwa sheria ilikuwa imetufunga katika nini? Katika maandiko.
katika maandiko.
Maana andiko lilikuwa limesema ukimkamata mtu maana amezini, andiko limesema apewe adhabu hii.
Andiko.
Anasema imeandikwa. Umeona? Kwa hiyo ina maana sasa kwa sasa hivi manake kwa sababu hilo andiko hamna. Manake hata kama wangekuwa wamemkamata mwanamke kwa kipindi hiki, manake kulikuwa manake hakuna andiko la kumhukumu yule, si ndio tafsiri yako?
Na kuna mahali pia Yesu Kristo alisema kwamba maandiko huua, ila roho huisha.
Kuisha. Na watu wanatafuta uzima kwenye maandiko. Kristo anawaambia kwamba mmekaa mkichunguza chunguza maandiko mkijua kwamba uzima umo humo.
Maandiko unapatikana huko.
Uzima umo humo.
Hamna uzima humo. Humo kwenye maandiko humo.
Kwenye hakuna uzima huko.
Hamna uzima humo.
Kuna mauti.
Kuna
Kuna mauti humo, ila uzima uko kwa Yesu peke yake.
Kwa Yesu Kristo.
Uzima uko kwa Yesu peke yake. Hebu tuendelee kidogo, nataka tufanye kitu fulani hivi leo ili yani kuna kitu ambacho watu unajua ajabu sana, hawataki kuelewa. Wanafikiri tuna kitabu chetu fulani hivi tumekitengeneza. Hapana, ni Biblia. Nimekwambia fungua Biblia.
Yaani wakati sisi tunaenda na wewe fungua maandiko ili unapoleta comment yako katika hichi kipindi uwe na evidence ya kutosha.
Na wewe unaenda ili wehe. Sasa sio kama wale unaenda anauliza sasa, wenyi mnasema uongo, lete maandiko uleti. Sasa tumekuletea sasa tusome wote.
Mstari wa 7. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha, walakini lisingalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingelisema usitamani.
Umeona sasa? Kumbe bwana, Torati sio dhambi, ila inasababisha.
Inasababisha dhambi.
Kisababishi cha dhambi ni Torati.
Yenyewe tu peke yake nayo ina udhambi ndani yake.
Inasababisha, maana tusingejua dhambi kama kwa sababu si inataja.
Manake yeye ndo Torati ndio imeleta dhambi, kifupi ndio dhambi yenyewe.
Ndio na maana ndio dhambi yenyewe.
Ndio dhambi yenyewe.
Ndio dhambi yenyewe.
Yaani Torati ndio dhambi yenyewe, kwa sababu manake bila yenyewe Torati sisi tusingejua kwamba kuna kutamani, tusingejua kuna kuiba, tusingejua kuna kuzini.
Tusingetambua. Yeah.
Yaani kama Torati isingesema kwa mujibu wa maandiko,
Kama Torati isingesema.
Kwa mujibu wa maandiko.
kwa mujibu lisingesema, manake sisi tusingejua hiyo kitu.
Yaani kama andiko lisingesema.
Tusingejua hiyo kitu. Na tuko free, tuko huru.
Manake tungekuwa tuko free.
Kwa sheria ni Torati ndio imetuambia bwana kuna kutamani, kuna kuiba,
Kuna
Ndio.
kuna kuzini, kuna kusengenya, si kuna nini?
Ndio. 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 Ndio.
Torati.
Ndio.
Torati ndio imeeleza na ndio imesababisha sisi tukajua hayo.
Tukajua hayo.
Manake sasa
Kumbe ndio maana jamaa alisema kwamba bwana, msile tunda la mti wa ujuzi, kujua jua haya mambo ya mema na mabaya hiyo.
mabaya
Msijue.
Msile andiko.
Msile andiko hilo.
yaani mkila ili andiko itawagharimu, ndio hilo.
Itawagharimu.
Itawagharimu. Hali ni mbaya.
Halo, mimi nimefurahi sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Sijui niwaache kwanza, maana
Endelea, endelea.
Endelea, endelea.
nilikuwa nataka niseme hivi. Yaani unajua sisi tukiongea maneno haya kuna watu wanasema kwamba wale jamaa ni wapinga Kristo. Lakini wanakufuru.
Wanakufuru.
Mimi nataka niende mbali zaidi. Niseme hivi, yani wewe ambaye uamini haya maneno, yani wewe ni mpinga Kristo wa kawaida kabisa.
Wewe ndio mkufuru.
Yani wewe ndio unayekufuru.
Yaani wewe ndio mwenyewe.
Yani wewe ndio mpinga. Yani unajua
Unajua watu wanafikiri mpinga Kristo ni juda fulani litakuja kubwa hivi litakuja mimi napinga Kristo. Kupinga Kristo ni kupinga msalaba. Yaani tunapoongea haya maneno ni maneno ambayo yanauhisha msalaba. Yaani ukitaka kuona kwamba unampinga Kristo ni pale unaposema Yesu hajachukua dhambi.
Yeah.
Yesu hajakufanya uwe uhuru. Maana ndio maana yake mtu anapokuambia wewe una dhambi wakati una Yesu, maana yake huyo Yesu aliyokuwa ndani yako hana kazi.
Hana thamani.
Maana yake wewe ndio mpinga Kristo mwenyewe.
Yaani kifupi ni kwamba yani yule ambaye anaishi katika Torati ni mpinga Kristo.
Ndio, ni mpinga Kristo.
Kwa sababu kama Kristo amekuja kuiondoa,
Ya afu ni mzinzi.
Afu
Ni mzinzi.
maandiko ndio yanasema. Unajua tulishie kusema apostle, uzinzi sio sijui kulala na mwanamke. Biblia inatambua uzinzi wa kuchanganya haya mambo.
Wa kuchanganya Musa kwa maana ya Torati na Kristo.
Yaani
Amesema hapo.
Injili, yaani Torati na Injili ukivichanganya hivi wewe ni mzinzi.
Ni mzinzi. Maana umetoka Yaani mtu yote ambaye yuko kwenye Torati kwa maana ya Musa, alafu yuko kwa Yesu,
Tulisema apostle hapa. anajifanya kwa Yesu hayupo, anajifanya.
Maana yake huyo ni mzinzi.
Sio yule unamjua wewe.
Wewe mzinzi huyo.
Nyumba gani ya wageni?
Umezini. Kwa sababu umemwacha Yesu bado umemng'ang'ania nani? Mtu ambaye alishakufa. Amesema hapo.
Amesema afu Musa alitoa maelekezo. Akasema atakuja mtu mumsikize yeye. Atatokea miongoni mwenu, atatokea nabii mumsikize. Musa alisema. Sasa hawataki, wanamwamini mtu. Yaani sasa na wale wanaosema wanaong'ang'ania ubatizo wa Yohana. Unanielewa? Yohana mwenyewe alisema kwamba mimi nabatiza kwa maji. Ajaye atabatiza kwa
Ngoja niliweke mimi. Jamani mimi mwenzenu. Mimi mwenzenu nabatiza kwa maji tu.
Lakini
anayekuja huyu atabatiza kwa Roho
na moto.
Sasa
leo wewe hii kaja, wewe bado unatumia, unang'ang'ania ule ule wa Yohana, wakati yeye mwenyewe Yohana alijipambanua.
Alijikataa kwanza,
Hata alipokuja Yesu asema mimi sistahili nikubatize. Wewe ndio unatakiwa unibatize. Sema fanya hivi ili kulitimiza andiko.
Andiko.
Kulitimiza nini?
Yaani agano.
Alitimiza lile andiko kwa sababu ilitakiwa aje afanye kama ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanafanya.
Na ndio maana pale mbele akasema timize nini? Timize sheria.
Ili tuitimize haki yote.
Haki yote. Haki ya nini? Haki ya sheria.
Ya sheria.
Haki ya sheria.
Kwa hiyo mimi nikwambie, maneno haya yana uzima ndani.
Yaani sana.
Lakini kikubwa muombe Mungu sana akupe hekima na kuchagua. Tumegundua kwamba ili upate ufahamu yani kwamba wokovu ni ufahamu. Unaona? Msamaha ni ufahamu. Ili upate ufahamu lazima hekima ya Kristo ikuingie ndani yako. Yaani uelewe hivi vitu. Na usio unabishabisha, no. Soma Biblia utagundua kwamba Kristo kazi yake ni kuja kuichukua dhambi duniani.
Utagundua. Alafu sasa nilikuwa nataka nimwambie mtazamaji kwamba unajua wakati hii neema inanijilia, nakumbuka tulikuwa kwenye gari. Naendesha gari niko na jamaa yangu. Basi akanidokezea huyu jamaa, alinifanya mimi nikakaa kama wiki tatu siendi kanisani wala nini. Bado
Unaitafakari.
Alikuwa mbishi.
Unaitafakari
Huyu bwana alikuwa mbishi.
Yaani mpaka niliweka gari pembeni.
Anakataa.
Huyu leo nimempakia pepo.
Jamaa aling'ang'ania, nikamwambia bwana, haiko hivyo. Uzima uko hivi.
Issue iko hivi.
Yaani kutoka hapa mpaka tunafika kituoni kwake, yule alikuwa pale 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 nani pale. Pale pale kituoni kwake pale. Yaani alinichanganya kichwa. Yaani ungesababisha mpaka nagongwa nagongwa. Yaani alinichanganya kichwa. Sasa System ilivurugika.
Alikuvuruga system.
Nakumbuka hata wewe baadaye ulivurugika na wewe system baadaye. Aliniambiaje huyu? Aliniambia hawa mimi mbona nawaelewa kabisa hawa. Hawa wanisumbui mimi. Nikamwambia wewe sio kwamba hatukusumbui. Lakini hivyo unavyoendelea kubisha hivyo, wewe ndio neema inakujilia. Leo Yesu ni Bwana.
Kabisa.
Anatukuzwa kwa ajili ya maneno yale.
Yale yana nguvu.
Maneno
Maneno yana nguvu. Mimi nataka nikwambie mpendwa, maneno haya yana nguvu kwa sababu unaona kama yani ni kukufuru vile, lakini ni ukweli kabisa kwamba Yesu amechukua dhambi. Sasa nataka tusome somo lingine ambalo tutalitimisha afu tuanze kuyadadavua hayo afu tufunge. Leo hatutakuwa na muda mwingi sana kwa sababu leo tunataka tukuwekee kitu cha ukweli.
Cha ukweli.
Hebu ufungua nani Warumi 7. Warumi 7 uone kuanzia moja pale uone shughuli yake pale.
Ndio hiyo ambayo tumetoka kuisoma sasa hivi.
Warumi 7, Warumi 7 ya.
Tumetoka kuisoma.
Hebu weka mwisho hii hapa 7 mwisho.
Anzia. No.
Anzia hapa.
Kwa nini na nini?
Hapa. Anzia hapo. Hapa 25, alafu nenda na 7 moja.
Hii 25. Ila
Kwa nini tusingeanzia 8? Tusome 8.
nilikuwa naomba kwanza kitu kimoja. Haya ambayo tumesoma kwa sababu tumeanzia 1 mpaka 7. Nilitaka nisome habari njema.
Aha.
Niangalie na
Ili ufafanuzi unasemaje habari njema?
Iwe ufafanue, iwe ufafanue.
Sawa.
Yaani habari njema, ngoja kwanza tuambie watu. Biblia Kila baada ya miaka kadhaa huwa ina ya Kiswahili, lakini huwa wanaenda wanaita kureview,
Eh. Mm. Eh.
Kureview, kufanya marekebisho.
kwa sababu Kiswahili ni kichanga. Kwa hiyo kuna maneno mengine yanakuaga hayapo, kwa hiyo wanakuwa wanakopea kwenye maneno mengine, kwa ile maana halisi inakuwa haipo.
Mm. Yeah.
Sasa kila baada ya miaka kadhaa wataalamu wanaenda wanaangalia wapi ambapo kulikuwa na kitu fulani, na Kiswahili kinaendelea kufanyaje?
Kukua.
Kukua.
Kwa hiyo kadri kinavyokuwa ndio wanakuja wana
Kwa na ndio maana kitabu cha Habari Njema na kitabu ambacho tunakitumiaga unaona kama ni kiko tofauti. Sio tofauti, ila hiki ndio kiko tofauti kwa sababu maneno yake yalikuwa hayapo, wakayaingiza maneno ambayo yalikuwa yanafanana fanana.
Misemo. Misemo ndio. Mm.
Lakini leo hii kunacho kitabu hiki. Hebu tusomee hicho kitabu, wanafafanua vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Alafu tuende cha
yani Kiswahili cha kawaida ambacho
Yeah.
kawaida kabisa, yani kile cha
hakifungi.
Yeah. Yeah.
kawaida kabisa yani.
Warumi 7:1 anasema, ndugu zangu, bila shaka mtaelewa yafuatayo.
Ndio.
Maana ninawazungumzia watu wanaojua sheria.
Ndio.
Sheria humtawala mtu wakati akiwa hai.
Ndio.
Mathalan, mwanamke aliyeolewa anafungwa na sheria muda wote mmewe anapokuwa hai, lakini mmewe akifa, hiyo sheria haimtawali tena huyo mwanamke.
Ndio.
Hivyo mwanamke huyo akiishi na mwanaume mwingine wakati mmewe yungali hai, ataitwa mzinzi. Lakini mmewe akifa, mwanamke huyo yu huru kisheria, na akiolewa na mwanaume mwingine, yeye si mzinzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hali kadhalika ninyi ndugu zangu, ninyi pia mmekufa kuhusu sheria, kwa kuwa ninyi sehemu ya mwili. Nitarudia. Hali kadhalika ninyi ndugu zangu, ninyi pia mmekufa kuhusu sheria, kwa kuwa ninyi ni sehemu ya mwili wa Kristo.
Ndio.
Sasa mmekuwa wake yeye aliyefufuliwa kutoka kwa wafu, ili tupate kuzaa matunda mema kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Maana tulipokuwa tukiishi kimaumbile tu, tamaa mbaya zikichochewa na sheria zilifanya kazi katika miili yetu na kuchuma pato la kifo.
Ndio.
Lakini sasa tumekuwa huru kutoka vifungo vya sheria, kwa sababu tumekufa kuhusu lile jambo lililotufanya sisi watumwa.
Watumwa.
Sasa tunatumika kufuatana na maisha mapya ya Roho na si kufuatana na hali ile ya kale ya sheria iliyoandikwa. Kuna
Ngoja
Ya sheria
kitu kimoja hapa nimekiona. Kuna kitu kimoja hapa nimekiona tano. Anasema maana tulipokuwa tukiishi kimaumbile tu, tamaa mbaya zilichochewa na sheria. Ndio hicho. Tamaa mbaya zilichochewa na nini?
na sheria na torati.
Na, yani na torati.
nataka nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu sheria. Watu wengine wanajua wanakuwa hawaelewi kwamba kwa nini tunasema kwamba Torati ndio imeleta dhambi kwa mujibu wa Biblia. Hapa Tanzania tuna makabila na mila mbalimbali. Lakini katika makabila hayo tuna kabila pia la Masai.
Ndio.
Yeah.
Wale jamaa inasemekana kwamba unaweza kuwa umetoka Bwana Kristo Mpesa, umetoka, ukirudi kwako ukikuta kuna mkuki nje, tafsiri yake maanake kuna jamaa yuko ndani na mke wako anaendelea kutamalaki.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaondoka zako mpaka utakapokuta ule mkuki umeng'olewa, maanake utajua mke wangu yuko mle ndani, maanake nawe unaendelea kufanya nini?
Mm.
Kutamalaki. Na ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa.
Mm. Yeah.
Yaani kwamba ukija kwenye boma lako ukakuta mwenzako kaweka mkuki pale nje, maanake moja kwa moja unajua kuna mtu anatamalaki kwa mke wangu,
Mlangoni. Kuna ndugu yangu.
Anajisevia.
anajisevia yeye, yuko anajisevia, anapata huduma kifupi.
Mm.
Ilikuwa haileti shida wala ugomvi ukitoka. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni jambo la kawaida.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Lakini na katika jamii ile umeona, lakini na dini nafikiri dini hizi zilichelewa sana kwenda kwa watu kama wale, kwa sababu ni makabila yalikuwa na hamahama.
Katika jamii ile ilikuwa ni jambo la kawaida. Masaini. Mm.
Ina maana sasa hivi kwa sababu ya hii sheria kwamba mtu akichukua ambaye sio wa kwake amezini, maana hata wao hilo jambo wamekuja kujua kumbe ni makosa, baada ya kuambiwa kwamba jamani mtu akioma
Alafu mtumishi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wamasai wana kawaida moja. Sio hawa wengine unaowaona hapa, sio Wamasai, wameshakengeuka. Masai hakai kwenye nyumba ya umeme. Masai hakai na watu wenye design kama ya kwetu.
Yaani yuko polini kwa wakiona sasa kuna nyumba zimeanza kujengwa pale, wanafanyaje?
Ni makabila yanayohamahama.
Wanakimbia. Sasa unaweza ukaona kama ni kitu kibaya, lakini ndio mlengo wa kimungu ule. Wale hawajui dawa hizi za hospitali. Wale wanajua mizizi. Na wanaoishi miaka mingi mpaka sasa hivi ni Wamasai. Wanaishi miaka 150. Kwa sababu hawanywi madawa haya ambayo yanatengenezwa yani kwa akili zetu wenyewe. Ila tu wana madawa yao wenyewe ya mitishamba. Kitu ambacho Mungu ilikuwa ndio mpango wake
Mwanzo.
tangia mwanzo. Niliona wale Wahadzabe wale majamaa wale Wahadzabe wale. Wale majamaa wana maisha fulani hivi ya ajabu, unaweza kusema ni maisha ya machafu. Lakini ni watu ambao wana amani. Hawajui kodi, hawajui shuleni sijui watoto, hawajui vitu ambavyo si ndio vinatuhangaisha kichwa, hawajui. Wenyewe wanaishi tu.
Lakini kuna sheria inaoperate, inaendelea kuoperate Tanzania kwamba mtoto akifikisha umri wa kwenda shule, usipompeleka shule unachukuliwa hatua. Lakini wakati mwingine wao wako kule hawajui, hawaelewi na wako uhuru.
Hawaelewi hiyo kitu, wako huru.
Lakini siku sheria ikienda kusomwa kwao, wakaambiwa usipofanya hivi unakamatwa, maana wataanza kuchangamka.
Sasa wataanza kuchangamka
Kumbe sheria ndio inayoleta shida, ndio inaleta kosa.
ndio leta shida.
Yani kumbe yule mtu alikuwa ampeleki shule, haoni kama kuna kosa, lakini siku akiambiwa sheria iko hivi, maana anajua kumbe.
Yeah.
Kwa hiyo tunaposema kwamba sheria ndio imeleta dhambi, kwa mujibu wa Biblia ni kitu ambacho kiko sahihi.
Aya. Kiko sahihi.
Tulikuwa tunakupitisha tu ili upate mifano iliyo hai.
Iliyo hai.
Kwa hiyo sheria ile siku ikiondolewa kwamba kuanzia sasa mheshimiwa katangaza kwamba hakuna mtu atakayekamatwa kisa sijui hajampeleka, sijui amefanyaje, sijui amefanyaje.
Mtoto shule.
Maana yake kuna watu wengine ambao bado vichwa vyao vitakuwa vimekalili zile sheria. Kwa mfano tu, ngoja niende tu. Hili swala la usafi wa Jumamosi lilitolewa maelekezo kwamba bwana, kila Jumamosi mtu sifungue na mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye alikuwepo aliyopita.
Ndio. Alikuwepo.
Lakini baadaye akaja akasema hili jiji ni la kibiashara. Kwa hiyo natamani watu wafanye kazi hata usiku. Tafikia hatua tufanye kazi mpaka usiku.
Mpaka usiku ndio.
Kwa hiyo sasa hivi fungua biashara yako asubuhi, fanya kazi. Yaani tunataka hili jiji liwe lango la yani liwe lango la uchumi kwa Tanzania.
Ndio.
Lakini watu bado ile sheria imewafunga ya Jumamosi. Bado kuna mtu mwingine bado anasema ah, bwana utaratibu ule ilisemwa, lakini kumbe alishatengua, lakini watu hawa. Kwa hiyo Kristo amekuja kututoa katika ile sheria ili sisi tuwe huru sasa, tuanze kuoperate mambo yetu tukiwa free, kwamba ile sheria haipo, lakini sasa watu ndo hawataki hiyo.
Hawaelewi. Tukiwa free. Sasa Bwana Kristo na nani? Nilikuwa nataka tumalizie pale 25 kuanzia 25 afu uende na 1 na 8 1.
25
8 1.
7
25 afu na 8 1.
Hiyo kumbukumbu
shahama tena.
Warumi
Shahama tena. 7:25, si ndio?
25. Nasemaje?
Anasema hivi, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Twende mpaka kule sasa.
8:1, si ndio? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu.
Hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
Sio hakuna hukumu ya adhabu kwa walio kengeuka sheria. Sio hakuna hukumu ya adhabu kwa wale ambao wamezini. Sio, nimekosea hapo kidogo kidogo, nimekosea kidogo. Sio hakuna hukumu ya adhabu kwa wale ambao hawataki kuifuata sheria.
hawataki kuifuata sheria
Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo.
ndani ya Kristo,
Yeah.
Yaani wewe kama umemwamini Kristo, hakuna, yani usahau kitu kinachoitwa hukumu ya nini?
maanake hukumu haipo.
ya adhabu haipo, kwa sababu tayari tumeshajiunganisha na nani?
Mm.
Na Kristo.
Na Kristo.
Tumekufa pamoja naye, tukafufuka
Mm.
Tukafufuka kwa
pamoja naye kwa namna ya roho.
Yeah.
Usiangalie mwili, mwili ndio unaozini.
Mm.
Simeelewa?
na Mungu hahusiki nao.
Huu mwili Mungu hakusikine.
Wala shughuliki nalo.
Yeah.
Mwili ndio unaofanyaje? Unaoiba. Mwili ndio unaofanya hiyo dhambi mnasema dhambi, lakini hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amekuja kuzichukua dhambi zote.
Za ulimwengu.
Usio kasema kachukua na zote.
Yaani amechukua zote za jana, juzi, leo, kesho, mtondogo, yaani dunia nzima mpaka milele, mpaka milele hakutatokea kitu kinachoitwa dhambi, kwa sababu hakuna adhabu.
Bana, hebu soma mstari wa pili hapo kabla hujaenda mbali.
Mm. Na mstari wa pili, yani inaeleza vizuri sana ukiendelea kusoma huku chini. Anasema hivi: kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ndio. Ndio.
Imeniweka umbali kabisa.
Yaani imetoka mbali.
Yeah.
Yaani
Yeah. Yaani sheria ya Roho.
Hebu rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ndio. Ndio. Sheria ya dhambi na mauti ni torati.
Yeah.
Yaani
Imetenga hivi. Wewe unasema kaja kuitimiliza ati kuiendeleza.
imetenga.
Sio kuiendeleza.
Imetenga.
Yeah.
Imekuja kugawa.
Imekuja kugawa, yani sasa imetenga. Sasa sisi tulioko upande huu hakuna adhabu, hakuna hukumu ya adhabu kwa sisi, kwa sababu tuko upande wa
Mm. Mm.
Ndani ya
Yesu.
Yeah. Na ukisoma mstari wa 3 anasema hivi: maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Ndio. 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 Alihukumu dhambi katika
Kumbe dhambi yenyewe ilishahukumiwa.
Imehukumiwa ndani ya mwili.
Unajua mtu anaweza asielewe.
Mm, mm,
Kwa nini neno dhambi tena limehukumiwa vipi? Unaona? Kwa sababu sisi tulikuwa tunamshtaki shetani.
mm,
Yeye ndio alikuwa kazi yake kutushtaki. Sasa alikuja, yani Kristo kaja kumhukumu shetani. Ndio maana Biblia inasema kwamba akamfungia kuzimu.
mm, mm. Yeah.
Maana yake sisi sasa hivi tuko free, hakuna mtu tena.
Yeah. Na shetani alikuwa anatumia maandiko.
Anatumia maandiko yale.
Alikuwa anatumia maandiko
Maandiko
Sasa hayapo sasa.
kutushtaki. Alikuwa anawashtaki wa Israeli, lakini kwa sababu sisi hatukuwa na sheria.
Sisi hatukuwa na, yani hatujawahi kuwa na dhambi.
Sisi mataifa kwa alikuwa anawashtaki wa Israeli kwamba kwa mujibu wa maandiko shetani nini, nyinyi mmefanya 1 2 3.
Waisraeli kwa sheria yao.
Kwa anaenda kushtaki kwa Mungu. Kwa bwana fulani fulani bin fulani.
Na Mungu anampa go ahead. Alafu ujue Mungu na shetani walikuwa marafiki.
Walikuwa wanajuana.
Yaani walikuwa wanajuana, walikuwa marafiki kwa sababu walikuwa anamletea yani document.
Yeah. Yeah.
Taarifa, document za makosa.
Na taarifa.
Mimi nataka nichukulie tu mfano wa kawaida.
Mm.
Unajua kama sheria hazipo, yani hakimu hawezi kukufunga.
Ah, kabisa. Atakushtaki kwa lipi?
Mbona kuna mtu anakuwaga amefanya kweli makosa?
Kifungu gani sasa?
Fungu gani?
Amefanya kweli.
Havipo sasa.
Yeah.
Anasoma nini pale mbele pale? Kwamba kwa mujibu wa sheria namba fulani ya mwaka fulani, kifungu fulani.
Mm. Kifungu fulani. Mm.
Sasa hakipo kile.
Hebu ngoja nikuulize swali moja. Umeua kwa mfano. Kweli umeua kabisa, umeua. Alafu ushahidi ukakosekana. Unafanywaje?
Na sasa utafungwaje? Sasa uko huru.
Lakini umefanyaje?
Ushahidi?
Umeua.
Mm.
Lakini ushahidi, leta washahidi. Nataka bwana, leteni washahidi watatu na wewe leta washahidi watatu. Yule bwana ambaye alikushitaki hana washahidi.
Maana unaachiwa huru.
Maana yake unafanyaje?
Unawekwa huru.
Unawekwa huru.
Mm.
Unawekwa huru.
Kwamba hakuna kinachomfunga huyu mtu.
Yeah.
Kwa sababu uko huru kwa sababu vigezo na masharti havikufuatwa.
Sasa yuko huru.
Kwa hiyo
Yaani kifupi, sheria kama haipo, manake hakuna hukumu,
kama haipo
Hakuna dhambi au hakuna dhambi.
hakuna dhambi. Kwa sababu dhambi ilikuja, Biblia imesema hapa, ilikuja kwa sababu ya ile sheria.
Yeah. Mm.
Sasa sheria haipo, imeondolewa, imetuweka mbali.
Yeah.
Inasema hii sheria ya Roho wa uzima Kristo imetuweka mbali na sheria ya dhambi, yaani imetutenga.
Mm. Mbali. Yeah.
Maanake sisi hatuhukumiwi juu ya ile kitu haipo. Na kwa kifupi tu nikwambie ndugu mtazamaji, Biblia inasema hakuna yoyote mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Yeah. Mm.
Tafasiri yake ni nini? Wewe ukiwa unafuata sheria, maana yake wewe utahukumiwa tu.
kwa sheria
Mm.
Utaenda tu motoni kwa sababu haki huwezi kuipata. Utaipataje haki wakati wewe hauko ndani ya Kristo?
Yeah. Yeah, na ukisoma huu mstari wa 5, nimeruka sasa hapa 4, naenda 5,
hamna haki.
Sawa.
anasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Ya mwili. Anapapenda hapo.
Na mwili unajua ni torati. Yaani wale wanaoipenda torati.
Unapapenda sana.
Yaani Apostle ukisema kwamba wanaofuata mwili mimi nacheka sana.
Huwa anafuata mwili
Unajua kuna watu wako mwilini, mpaka unamshangaa, yaani yuko mwilini totally kabisa.
kabisa kabisa.
Yaani ukifanya nakwambia no una bwana unanikumbusha mzee mmoja Msabato. Oh no, samahani nimetaja. Yaani yeye anakwambia yaani kufuru kabisa. Yaani wewe unasemaje una dhambi? Naambia mzee unaamini kwamba Kristo alikuja akachukua dhambi? Sema sawa alikuja lakini akasema watakao vumilia hadi mwisho. Wapi mwisho upi?
Anasema kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Hii mambo ya rohoni. Yaani wewe ukishakuwa rohoni, yaani wewe roho yako inajawa neema moja kwamba kuna uzima mbele.
Imekaa vizuri sana hiyo.
Isiwazi mimi hiyo Warumi 8:5 vizuri sana.
Watu wa mwilini, watu wa mwilini huyafuata mambo ya mwilini, ila watu wa roho huyafuata mambo ya roho.
Mambo ya mwilini. Usikie ya roho. Kwa hiyo ya mwili hawashughuliki nayo. Yaani
Yaani kwanza mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sisi tunawapenda sana.
hii safi sana.
Yaani maneno haya tunayaleta, yaani maneno haya tunayaleta kwa sababu tunawapenda sana.
Yaani mimi hii ndio huwa inanimaliza sana hii.
Tunawapenda sana. Na unasikia mtumishi, watu hawaelewi.
Hatuwadharau lakini jamani nyinyi ni watu wa mwilini.
Yaani sisi nyinyi, yani hivi, yani you are be free. Yani uko huru kabisa. Na ndio maana mimi hapa mtu yoyote nitakayemuona anafanya chochote kile ambacho anaona yeye kinamfaa yeye, huwa simbuguzi hata siku moja.
Mbuguzi kwa ipi?
Yaani chochote anachokifanya anachokiona yeye kinafaa kwa namna ya imani anayoiona yeye, siwezi kumbuguzi hata siku moja. Kwa sababu uhuru ndani yake ndio unaomtuma. Lakini uhuru wa kweli ni huu kuwa huru kweli kweli, isiyokuwa na uovu ndani yake.
Usizuiliwe chochote, yani usizuiliwe chochote.
Usizuiliwe chochote.
Yeah.
Yaani maana ya kuwa huru, maana yake chochote kisikuzuie kwamba eti hichi kinasema hivi.
Yeah.
Alafu unajua kwa nini? Bado narudi kama wiki iliyopita nilivyosema. Ni kwa sababu anayetuongoza ndani ana uhakika na anachokifanya.
Too much.
Sisi, yani sisi
Unajua wao wanategemea hivi, ukisema una Kristo ndani, wanategemea wakuone unatenda yale matendo ya sheria kwamba mtu kwamba Kristo yeye yani wanaona kwamba Kristo anaitumia sheria, anaitumikia sheria, yani yuko ndani yako.
ya sheria.
Kwa hiyo yani wewe sijui usizizi, si usiseme uongo. Yani kwamba kwa sababu amekaa ndani basi utimize yale matendo ya sheria. Huyo sio Kristo.
Na nataka nikwambie,
Yani Kristo akishakuweka huru, maana yake huzuiliwi na chochote.
kwa mujibu wa masomo tuliyosoma, ukitaka wewe uwe ni mzinzi kila siku uzini sana, uwe na sheria. Na ukitaka ni neema ikujilie,
Na kwa nini hili neno la uzinzi linaonekana ni tatizo kubwa sana?
yani wanaona hilo tu, yani hilo tu, yani milioni mengine hawayaoni.
Yani
Anasema hivi 6, anasema hivi, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Ni uzima na amani.
Haleluya. Yaani unajua ukishakuwa na roho, wewe unajaa na
Ngapi hiyo? Hebu ngapi hiyo?
6.
6, Warumi 8:6.
Yeah.
Warumi kwa kuwa
Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
ni
Kwa maana no, nimesoma 7. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
ndio.
Yaani torati ni mauti maana yake.
Ni mauti.
Yaani ni kifo.
Ni mauti.
Lakini roho wa uzima yeye
Ndio maana asema jamani, jamani ogopeni, ogopeni yule anayeua mwili pamoja na roho.
Na roho.
Msiogope anayeua mwili tu. Yaani kwa lugha nyingine msiogope torati. Ogopeni.
Rohoni, kwa sababu huyu yani roho, yani ukikaa rohoni ndio kuna raha na amani ambayo watu wengi wanaiombaga kila siku kwamba jamani tuombe amani.
Yeah. Yeah.
Mtu akishakuwa rohoni, hilo sio jambo la kumfanya afunge saba kabla.
Watu nilitaka nizungumze hicho hapo.
Ndio.
Kwamba unajua hao watu wa mwilini wamejifunga ndani ya torati na akijua kwamba katika kuelekezana huko kwamba wakae katika maisha ya hali ya utauwa watafiti au watafanikiwa kufanya hivi. Unaona bwana? Lakini wameshindwa.
Na wanajikutaga hawafanikiwi na hawashtuki kwamba mbona hatushtuki?
Hawafanikiwi. Hawashiriki. Yeah.
Yaani mbona hatufanikiwi? Hawafanikiwi, mambo woga na nani?
Ya, unakuta mwamini.
Wanaanza kunyoshana vidole kwamba kuna mmoja hapa itakuwa kafanya hivi, ndio maana Bwana ameshindwa kutujibu. No, sikiliza, usipate tabu kufunga na kukesha.
Yeah.
Sikiliza, wewe muamini Kristo ili ubadilike kutoka katika hali ya mwili kwenda katika roho.
Yeah,
Haya mambo yanawezekana.
yani hawa kinachowanyong'onyesha ni torati.
Torati ndio inawaua.
Yaani mchawi ni torati. Sio mwanadamu.
Hivi kitabu gani Yesu alikuwa anagombana na wale majamaa wale walioenda kumuombea mtoto wakashindwa kumuombea mtoto, alafu akasema Nitakaa na nyinyi hadi lini?
Enyi kizazi
Mm.
Kisichokuwa na imani.
kisioamini.
Mm.
Sasa akampiga yani upako yule mtoto akapona mara moja.
Mm.
Alipopona mara moja wanafunzi wakaona hii balaa hii. Mzee vipi? Umefanyaje pale? Akasema,
Kwa kwanza baba wa ule mtoto alianza kushtaki.
Yeah.
Anashtaki, anaambia bwana, wanafunzi wako wamefanya huduma, wameomba, wameshindwa. Nilikuwa nangoja, yani ngoma bado iko pale.
Kabisa. Hamna kitu kabisa.
Nilikuwa nangoja nimlete kwako. Yeye alipo, kwani tatizo lina muda gani?
Kwani umekwama wapi?
Akamuelezea, akamponya. Alivyomponya majamaa akauliza, huyu jamaa mbona kiulaini sana? Kwa hiyo Biblia inasema baadaye wakamfuata kumuuliza kwamba
Wakamfuata
Kwa faragha.
bwana, kwa faragha, Kwamba hivi sisi mbona
ili wapate siri.
Mzee vipi?
tumeshindwa wewe?
Umefanyaje?
Akamenye kizazi kisichoamini, nitakaa na nyinyi mpaka lini?
Nimekuwa na nyinyi siku zote.
Mpaka lini?
Si, yani ila kuwaje?
Miaka kabisa yani.
Ndio akaanza kuwaelekeza, ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, utauambia mlima ule ng'oka, nenda baharini,
Abu ngoka. Abu
Ondoka kabisa wewe.
na ukaondoka. Lakini kwa jinsi mlivyo nyinyi haitawezekana mpaka kwa kufunga na kuomba. Sasa watu wengine wanachukuliaga hilo somo kwamba sasa tumeambiwa tufunge. Yaani mtu yote ukimwona anafunga na kuomba, huyo hana imani.
Yani hicho kipengele hicho, mwana wa Mungu ndio kimewatesa sana makanisani kwamba hata Yesu mwenyewe sema mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba.
Yeah.
No, hakuwa na maana hiyo. Yaani alikuwa anasema maana yake ni nini? Mjinyenyekeshe mpaka muipate ile imani.
Ile imani ambayo mna uwezo wa kusema mlima ng'oka bila hata kufunga na kuomba.
Ukiwa na imani, haya mambo sikutamka tu.
Yaani unaamuru tu mlima naomba uondoke, nenda. Ule mlima unaondoka. Na sio mlima kwamba ile usema sijui magonjwa sijui nini. Ni mlima kabisa, kwa sababu magonjwa kama yalikuwepo angesema magonjwa.
Yalitajwa, yani
Angesema magonjwa. Ile ni mlima kabisa ung'oke, kile kitu kigumu kile.
unajua watu wanaunganisha, wanasema eti kwamba akisema mlima maanake magonjwa. Akisema no, usiongeze kitu kwenye Biblia. Magonjwa, Kristo alisema kabisa kwamba wenye imani wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
Ehe, watapata.
Hajasema juu ya wenye mlima watapata afya.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo magonjwa yametajwa kwamba alikuwa anamaanisha mlima huu tunaouona kabisa kwamba ukiwa na ni kigumu
Mlima kitu ambacho ni kigumu hicho hicho.
Mm.
lakini kinawezekana.
Kwa imani ndogo.
Mm.
Kwa hiyo ukiona kitu hakiwezekani kufanyika, manake kwa kusema mpaka unaingia kwenye kufunga na kuomba, tafsiri ya hilo somo ni kwamba
Mm. Mm.
Huna imani.
yani we imani una.
Huna.
Mimi nilikuwa
Tena sio tu una imani, una hata ile imani ndogo kama chembe.
Mimi nilikuwa napendelea kitu kimoja, kwa sababu Kristo amesema kwamba enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Tungekuwa tunachukua labda Mathayo, tunafundisha watu sawa, kuanzia 1 hadi mwisho ile 28. Tunaanzia 1 tunashuka nayo kipengele kwa kipengele. Nafikiri ndio watu wangeweza kuelewa zaidi kuliko kudokoa dokoa kidogo kidogo, kwa sababu amesema nendeni mkawafanye wanafunzi.
Eti. Ila sasa wanafunzi, na ndio lengo letu sisi tunataka watu watoke kwenye kuimanishwa. Unajua tumeimanishwa, sisi tumeimanishwa sana kwenye kuimanishwa kwenye kile kitu ambacho si cha kweli, tuingie kwenye kitu cha kweli.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yote wanayoyafanya watu hayo yameandikwa, ndiyo sawa, lakini sasa kama yameandikwa, je, ni halali?
Mm. Mm. Mm.
Ni halali? Umeona ni halali. Sasa ndio sasa tuanze kusoma, na wanachukuaga vipengele vidogo. Yaani wanachukua wanachukua mpaka mistari kale ka kipengele.
Mm. Mm.
Sasa kuna neno moja linaweza likaleta maana sana likiwa kwenye kamstari haka, lakini ukisoma historia nzima ni kitu tofauti kabisa.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo lazima tuwe tunasoma Biblia ili tujue Mungu ana maana gani.
Mm. Mm. Yeah.
Wiki ijayo tuwaahidi watazamaji kwamba tunaanza na topic gani?
Yeah.
Maana tunataka, tumeamua sasa kufundisha.
Yeah.
Tumeamua
Yeah.
Maana haya ni mafunuo yamekuja.
kufundisha.
Mm.
Kwamba hebu twende taratibu ili watuelewe.
Taratibu. Yeah. Ili tuweze kueleweka zaidi.
Yeah.
Kwa sababu unajua Apostle, unapokuwa unamfundisha mtu, tambua kwamba yule mtu unaanza naye katika hali ya uchanga.
Sawa sawa.
Sasa ili akuelewe zaidi lazima uende naye taratibu, atakuja akuelewe baadaye.
Taratibu. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukiwa tunachukua kama hivi, unajua sisi tumeshakula chakula kigumu.
Yaani tunaona na wenzetu wanajua.
Tunaona wenzetu wanajua.
Na hili ndio ambalo mimi huwaga ninasema mbona haelewi?
Yeah.
Unaona?
Unaona?
Lakini kumbe matatizo.
Unashindwa kuelewa hata mpesa hapo ulimfanya mpaka akaweka gari pembeni.
Kwa hiyo haya mambo huwa yanavuruga system. Sasa ili yasikuchanganya zaidi.
Na lazima system, na lazima na kama unavyosema Apostle kwamba hili jambo likianzia juu lazima system ivurugike.
Mm. Mm, mm. Mm. Yeah.
Sasa Hujakaa chini ukaanza kusoma maandiko, unaweza ukachukia kabisa ukasema ni shetani wa wazi kabisa kanijia.
Mm.
Pepo.
Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba tuanze kuanzia kama ni Mathayo au Luka, kwa sababu vitabu vyote ni vya historia ya Kristo, kuanzia Mathayo, Luka nani kule bado neema haijawa, haijatanguliwa bado
Mm. Mm.
Yaani unajua watu hawajui kitabu cha Mathayo, Luka, sijui nini nini, haiwezi ukasema ndio neema.
Torati. Marko, Yohana. Hapo tunawafundisha habari ya Kristo kaja kufanya nini?
Ile ni historia, ni historia ya Kristo. Na Kristo tulisema wiki iliyopita ile, tulisema kwamba Kristo alikuwa ana sehemu kuu mbili za maisha yake.
Mm.
Ana sehemu ya Yesu ambaye ni mwana wa Maria, lakini vile vile kuna maisha yake mengine ambaye alisema alipopakwa mafuta basi akaenda sasa pale alipopakwa mafuta hakuwa yeye sasa.
Mm. Mm.
Hakuwa yeye. Kuna wakati alikuwa ni yeye kama mwanadamu wa kawaida, lakini kuna wakati hakuwa ni yeye, mpaka watu walikuwa wanamjua ni mzimu.
Mm. Yo.
Maana mbala alikuwa anageuka mara sura mara nini, kwa sababu wakati ule alipopakwa mafuta aligeuka, alikuwa sio yule aliyozaliwa na Bikira Maria, tofauti.
Tofauti sasa. Maana yuko rohoni.
Mpaka aliwakana mama yake, mama yako na ndugu zako wako nje, au sio ndugu zangu, mama yangu ndio wale wanao umeelewa hiyo? Kwa hiyo tutaanza ndugu yangu, tutaandaa somo.
Yo.
Tuanze kama tulivyoanza leo, tuendelee kusoma masomo ili watu waelewe masomo zaidi
Mm. Yo. Yo.
Kwa hiyo tuanzie hiyo umesema Mathayo.
kuliko
Yeah, Mathayo.
Mathayo.
Basi tutaanza Mathayo 1, tunazunguka, tunaenda, imeanzia pale.
Mm. Mm. Yeah, kwa sababu injili imeanzia pale. Yeah, yeah.
Ndio.
Sawa.
Ili tuweze kueleweka kwa jamii.
Na sawa sawa.
Basi kwa kumalizia, ndugu mtazamaji, tunakushukuru kwa time yako ambayo ulikuwa na sisi, tunaendelea kukupa maneno ya uzima.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sisi tunajisikia vizuri na tunaomba Mungu akupe ufahamu na ufunuliwe kutoka katika hali ya mauti, maanake ya mwili, uje katika hali ya roho, maanake uzima.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo umebarikiwa sana wewe na neema ya Mungu iwe juu yako.
Yeah.
Lakini kabla hatujafunga, ndugu zanguni, tuwe tuna kawaida moja, kuwapa tu baraka hawa watu.
Yeah.
Ya, na kusema.
Kuwapa tu baraka hawa watu, kwa sababu sisi tuna mamlaka na hata wewe una mamlaka pia.
Mm.
Lakini nataka nikuonyeshe kwamba mamlaka tuliyokuwa nayo sisi ni makubwa, manake ndani yetu yuko Yesu. Ni kukutamkia mema.
Ya.
Tunakutamkia wewe mema katika maisha yako.
Yeah. Yeah.
Fanikiwa.
Najua kuna watu wenye magonjwa.
Tunatamka baraka.
Magonjwa tunaenda kuyatamkia kwamba yaondoke.
Yeah.
Inuliwe uwe huru.
Tunatamka, sio kwamba tunatamka tuna wasiwasi, hatuna wasiwasi.
Yeah.
Tunatamka yani kuanzia sasa hivi ufunguliwe hayo magonjwa
Funguliwa.
Yeah.
yako yote yaondoke katika jina la Yesu aliye hai.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Wale ambao wana matatizo ya uzazi mpaka sasa hivi
Hiyo.
Yeah.
wamepitisha miezi, usihofu, unaenda kuzaa katika jina la Yesu aliye hai.
Yeah. Yeah.
Unaenda kuzaa katika jina la Yesu aliye hai.
Pokea neema.
Yeah.
Tatizo lolote ambalo unaliona lipo la uchumi kukata, tunaenda kuharibu hilo tatizo, halitakuwepo
Yeah. Kabisa.
Neema iwe juu yako.
tena. Kwanza sasa hivi una amani na umebarikiwa sana.
Yeah.
Tunakutakia Jumapili njema.
Amen.
Barikiwa sana.
Amina.
Amen. Usisahau kusubscribe channel
Asante.
Ya.
yetu Habari Njema TV kwa ajili ya vipindi vingi ambavyo vinakuja.
Ndio.
Na wewe ni baraka sana na Mungu amekubariki sana.
Asante.
Barikiwa sana.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Jamani, amina.
Mungu abariki sana mpendwa.
Amen. Amen.
Asante.
Asante Jehova Nisi kwa uwezo wako.